Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mbona mna ubaridi jamani? Kwani na nyinyi mmetoka Mombasa nyinyi? Kanisa, haleluya.
Amina.
Na mmevaa makoti makubwa makubwa kweli. Hata mimi leo nilienda tafuta nyingine kule nikakuta asubuhi kumbe hawafungui. Nilitaka na mimi nivae gwanda zito nifanane na nyinyi. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu nimeamua kuna mgeni mmoja alitamani kila wakati kukiwa na kambi anakuja na si msabato. Na hata kumbe hakuambiwa, lakini leo amekuja. Is a very special guy to us. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tutasimama, tutamkaribisha ile style yetu. Si mnajua?
Aha.
Hey, watu wa Narok mwapenda kuketi kweli. Haleluya.
Amina.
Nasema tusimame, tutamkaribisha kwa ile style yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimesema tusimame. Angalia hata watoto wadogo kule nyuma, hata hao ndio hawajasimama. Tusimame sote sote. Tulisema ni nani hawezi simama?
Mjamzito ambaye atazaa kesho.
Saa 8 leo.
Oho.
Yule ambaye wajua ya kesho bado ile haijawahi kuja, ile huwa inakuja ikienda. Ya saa 8 huwa imeiva kabisa.
Aha. Aha.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Sasa tutaimba ule wimbo, alafu tukifika chorus tusalimie watu wangapi?
Watano.
Na utoke mahali ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The Lord is good and all the time.
All the time. The Lord is good.
Hebu kwayo kama wewe, the Lord is good, usipige waipa kwayo ni hapa. Hallelujah.
Amen.
Furaha gari na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tutege ya salama salama bila hatari tege ege emea ge.
Na ushirikini.
Haya, tusimame hapo hapo ulipo, na sisi kama Wakristo jiulize, kweli umemove? Kuna kama huyu hapa the black ako tu, kila mtu ako kiti chake. Nimesema you move from where you are, si unageuka kama tinga hivi. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya kanisa, we are not in a hurry, tumekuja kumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Yes, hii ni sabato ya Bwana ametuita. We are not in a hurry wapendwa, na ni mnajua siku hizi mjini, ndio maana kitambo watu walienda wakakampu mahali wakajenga vibanda. Bwana asifiwe.
Amina.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tutegemea ya salama salama bila hatari tegemea Mwokozi Yesu. Ni raha si raha wapendwa, ni raha si raha. Yule mgeni yuko wapi jamani? Nimuone anayekaniwe mali yuko ni mjoni. Asante, ubarikiwe sana mtumishi, karibu sana. Mnamwambiaje mgeni? Tunampenda hatumpendi?
Nampenda.
Asante, tuombe. Tunaliita jina lako adhuhuri hii. Pata sifa mfalme kwa ukuu wako na uweza wako.
Ndio.
Zungumza nasi kipindi hiki Jehova, maana tuomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana wetu.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Bwana kwamba ninaendelea kuzoea sasa. Niketoka. Tunaendelea kumshukuru Bwana, hususan sisi wageni ambao tumefika. Tuna kipindi kigumu sana kuzoea baridi hii, lakini kinachonisikitisha yule wa Naivasha amelemewa kutushinda, na Naivasha si ni karibu na Narok. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba tumelemewa. Asubuhi namwambia, nampigia Doti Mine, Naambia lo, jana basi baridi ilikuwa nyingi kweli. Na tuambiwa hata jana si baridi. Kuna enda ametuambia jana hata si baridi hiyo. Baridi la Sabato ilikuwa kali. Nasikia 2022 ndio ilikuwa mwisho. Sasa nashindwa hii baridi jamani, lakini nashukuru kwa sababu sasa tumezoea. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, kambi la katika hili. Najua Sabato kutakuja watu hapa, pa mahali patajaa mtumishi hapa, wanakuja makambi. Kuna watu watakuja Sabato watakuwa bizi kushinda wale waliokuwepo hapa. Wao ndio watakuwa naandaa, watakuwa napita huku na huku na huku. Lakini nawatangazieni katika jina la Yesu, wanaovumilia juma hili mtaona tofauti ifikapo Sabato.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaovumilia na kukaa mbele za Bwana, kukutana na yeye, kumlilia Bwana, kumtukuza Bwana na kumwambia asante kwa mwaka mwingine, na waambieni katika jina la Yesu, Sabato kufika hapo Jehova atatenda miujiza ndani ya maisha yenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jana tulizungumza na Bwana akawa anatuuliza, na hata jioni akamuuliza Aga kwamba where are you going and where have you come from? Bwana asifiwe. Kwamba umetoka wapi? Na nikawaambia jana, kila mtu hapa kuna mahali ametoka na sasa uko hapa na kuna mahali unaenda. Na Mungu ni mwema kwamba kanisa hili la Wasabato, the SDA Church is a prophetic church. Na ndio maana kuna roho ya unabii kwamba Mungu ametufunulia, twaweza kujua tumetoka wapi, tumefika wapi, tunaenda wapi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata tunapoona nchi ikikaa na hili na hili, Mwadventista kamili huwezi kusumbuka, huwezi kusumbuka. Uchumi unapoharibika, vita vinapoongezeka, taifa linapoinuka juu ya taifa, hayo yote yanaashiria Bwana yu mlangoni, karibu tunaenda nyumbani.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unashinda ukihangaika uchumi.
Amina.
Biblia yenyewe imesema wakati unapofikiria unafikiria ndio amani inaingia. Ndipo anapokuja mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Anataka ujiandae kwamba ulipoipokea roho yule wa mvua ya kwanza, wapendwa, ujiandae tena, maana umepokea mvua ya vuli. Sasa kanisa la Bwana la ngoja mvua ya masika. Haleluya.
Amen.
Wakati roho wa Bwana atakapomwagwa tena kwa kumaliza kazi yake. Wapendwa, jioni ya leo nataka nizungumze adhuhuri hii juu ya the God's power in action, the dunamis. Haleluya.
Amina.
Haleluya, Wasabato wenzangu.
Amen.
Hebu nione, the Lord is good.
All the time.
Mbona sisikie amen? Wakati mwingi naalikwa kwa makanisa ya ACK Church Diocese ya Mombasa. Nilienda nikafanya wakati mmoja Family Life Week, na baadaye wakaanza kunialika. Hata last Sunday nilikuwa Miritini Church. Let me tell you, ukisema kitu kwa walokole na ingie, utasikia drums zinagongwa, watu na amen inatoka. Wasabato hata useme nini, watakwambia by the way, hiyo hata Bwana ashasema. Bwana asifiwe. Sijasikia haleluya.
Amen.
The Lord is good and all the time.
All the time. The Lord is good.
And that is why you people tend to think that hii kanisa halina roho. Mimi waambie watu, kanisa hili lina roho na hili ndilo kanisa la Bwana.
Amina.
Kama wewe usiseme halina roho, sema mimi sina roho, lakini mimi Ofiro nina roho, nimepewa mamlaka. Majini na mapepo hayana mamlaka na tunayakemea katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ndilo kanisa la Mungu. Tafuta Biblia yote, tafuta Biblia yote. Wapendwa walioachwa kwa na kanisa, misingi iliyojengwa kwa kanisa, injili ikahubiriwa ikatoka, they were all Sabbath keepers. Na hakuna mahali Yesu aliacha idhini aseme siku ya Bwana ibadilishwe. Hapana, they were all the Sabbath keepers, wakaendelea na wakaendelea, na wao ndio walifanya miujiza. Na ndio kanisa hili wapendwa, bado miujiza inaweza kufanyika.
Amina.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Yes, nataka nizungumzie jambo hilo wapendwa, nataka nizungumzie jambo hilo, the God's power in action. The key text yetu leo ni Romans 1:16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power, the dunamis Of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Sionei haya Injili. Anayezungumza ni Paulo aliyekuwa mtesi wa kanisa la Bwana, aliyekuwa anashabikia na kufurahia watu wa Mungu wanapouliwa. Lakini alipokuwa njiani kuelekea Dameski, akakutana na Simba wa Yuda, na alipokutana naye, hizo nguvu za uzima wa milele zilimtransform Paulo, na zilipomtransform Paulo akaanza kuhubiri. Hakuna mtu kaandika vitabu vingi kama Paulo. Nataka nikwambie, nguvu za Injili ni uweza wa Bwana unaoleta wokovu ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya Narok.
Amen.
Na acha niwaambie, mshinda mkidanganywa hapa, pokea, pokea.
Amen.
Muujiza mkubwa katika maisha ya mwanadamu sio kipofu kuona, si kiwete kutembea. Acha nikwambie, muujiza mkubwa kwa maisha ya mwanadamu ni kupokea the divine power ikutransform, uache tabia ambazo umekuwa nazo, maana tabia ni ugonjwa. Ni Yesu tu peke yake awezaye. Alipombadilisha Paulo, Paulo akaanza kuhubiri Injili badala ya kutesa watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya wapendwa.
Amen. Amina.
Sasa in the book of Romans, Paul uses a word, dunamis. Anatumia neno dunamis. This is a Greek word translated as power. Dunamis. The root ya dunamis is the root of our modern word dynamic, dynamo, and even dynamite. Dynamite ni zile vijiguruneti vidogo vidogo ama vikubwa vinavyotumika kama labda kuna mlima mahali tunataka kupasua njia, kama pale tulishuka Mai Mahiu, nilipaangalia pale nikatumai kwamba lazima walitumia hizo guruneti. Yaani maguruneti haya yakiwekwa ni vilipuzi vinagonga mwamba vinainua, na ndio sasa unaambiwa kwamba the power of the gospel inakuwa compared na uwepo huo, nguvu hizo za ajabu. Dunamis refers to inherent, nguvu ya asili, nguvu inayoishi, miujiza, miracle working power, nguvu za ajabu zinazotenda kazi hazieleweki, power that doesn't just exist, si kwamba iko tu, but power that transforms. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
You know there are people wanasema ni waokoka na bado ni washerati, bado ni waizi, bado wao ndio wanasign vocha za uongo, bado wao ndio wanafanya hao yote wanafanya.
Amina.
Na hata wale wengine wanasikia mtu anasema, anakwambia pokea, pokea muujiza, bado unakuta wanafanya vitu vya ajabu. Wapendwa, ukipokea the dunamis power ambayo inakutransform, Mungu anakubadilisha, you start seeing things from a different perspective. Hata kama unapenda league za Europe, unapenda Arsenal, unapenda Man U, if kama boli yachezwa on a Sabbath jioni Friday Sabbath, huwezi kuangalia, maana anasema atakayeinua mguu wake kuiasi Sabato na kwenda kwa raha zake, basi hatapata urithi. Maana wale ambao hawatainua hiyo miguu, asema nitawapa urithi wa baba yenu Yakobo. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu waliopokea nguvu ya dunamis, tukienda kwa election, they don't talk about chagua nani, chagua nani. They don't belong to that league. Mimi siwezi enda hapa ati niambie watu chagua Gwambo, chagua Ruto. Yaani hiyo energy nitaitumia kuambia watu Yesu yuaja, mujiandae twende mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua tunaenda kwa election, katikati yetu tutaanza kutukanana hapa. Kuna watu ambao ukigusa baba anaweza hata kukua. Kule Mombasa huwa nawaambia wale ndugu zetu kutoka Lakeside, baba akija ona Sabbath aseme tukutane Mama Ngina mtumishi, kanisa tabaki tupu. Na wakifika Mama Ngina waambiwe wani haya sasa walojure na tuingieni pale kwa bahari. Nakwambia tutaingia, tutauliziana ndani ya bahari, na hapa tutafanya nini hapa? Yaani lao kama tumekuwa transform, tuangalie mambo kwa mtizamo tofauti. Wapendwa, wakati watu wanasumbuka na mambo ya ulimwengu, sisi tunaandaa watu kwa ujio wa Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Yes, it's a power that doesn't just exist, wapendwa, inakutransform.
What is the biblical definition of the word dunamis? Dunamis means ability, might, force, miraculous energy. It's not static. Si kitu imetulia. It's a power. It's active and explosive. It's a life-changing power, wapendwa. Ukimkubali Bwana, mwambie nibadilishe. Hutaangalia porno, hutashinda saa zote kwa TikTok. TikTok na kuna upumbavu umeingia leo dunia hii, watu wanaona tu wako civilized, wananunulia watoto wadogo simu, wanawapatia matabu, mtoto akilia anapewa mtoto. I'm talking to you now from a professional point of view as a psychologist. Ina alter the faculties of learn, of mind. Brain ya mtoto inaharibika. Kwako unaona ati mko civilized. Nataka nikwambie inavunja communication kwa nyumba. Nyumba watu wazungumzi, mtoto ako kwa tab, mama ako kwa simu, baba ako kwa simu, na tunaona ni maendeleo. Nataka niwaambie hizo ni mbinu shetani ameleta za kuvunja nyumba, maana anajua kwamba nyumba ikiwa itakuwa ni nyumba inamcha Mwenyezi Mungu, kanisa litakuwa lively. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Dunamis wapendwa, in scripture, dunamis often refers to the supernatural ability of God manifested in human life. Yaani kwamba Roho wa Bwana uwezo wake unapokaa ndani yetu. A good example, if you read Luke chapter 1 verse 35. Soma Luka 1:35. Tumishi asemaje? Luka 1:35 inasemaje?
Kitabu ni Luka
35 inasemaje? Tuone nguvu hizo.
1:35 fungu neno la Mungu lina maneno haya. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Akajibu nani? 34 inasemaje?
34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Litakuwaje neno hili?
Maana sijui mume.
Sijui mume yote mimi, ni mimi ningali bikira. Endelea.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Narok, haleluya.
Amen.
Haleluya Narok. Yaani anaambia, anasema simjui mume mimi, na ninachojua mimi mbegu ya kiume, mbegu ya kiume na yai la kike zikikutana ndio za mtoto. Anaambiwa sivyo. Uwezo wa Bwana, the dunamis power, itakufinika, yai lako litaanza kuzaa, kutengeneza mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Acts 1:8. Acts 1:8 inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Matendo ya Mitume 1 aya yake ni gani mtumishi?
1 inasemaje? Aya yake hiyo hiyo 8 mtumishi.
Acts 1 aya yake ya 8, neno la Mungu linasema hivi.
Yes. Nasema vipi?
8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, Samaria na hata miisho ya nchi.
Lakini mtapokea nguvu. Kanisa, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe Narok.
Amen.
Kwamba mtapokea nguvu, na mkishapokea nguvu mtatoka na mtakwenda kuhubiri. Ukifata vizuri, walipopokea hizo nguvu walianza kuzungumza na lugha wanapohubiri, lugha zilizoeleweka, lugha ambayo kama wewe si Mkisii, umetumwa Kisii ama Turukana, Roho wa Bwana atashuka, utazungumza na Kiturukana. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na iliposhuka, walipoanza kuhubiri, watu walibatizwa 3,000, 5,000, kwa sababu si wao wanafanya hiyo kazi, kuna nguvu fulani wapendwa. And why the gospel is called Duna? Kwa nini injili ama habari njema inaitwa dunamis? Because the gospel has the power to save, ina uwezo wa kuokoa. Paulo anaeleza wazi wazi kwamba the gospel is the power unto salvation. The gospel is not just good advice or si hadithi, si hadithi wapendwa, ni uweza wa Bwana unaingia ndani ya mioyo yetu, inatubadilisha, inaturescue, inatutoa mautini, inatuingiza uzimani. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba unapomkubali nguvu zaingia ndani yako. Niliwaambia tangu juzi. Sasa unapotembea wapendwa, Umezungukwa na nguvu za uzima wa milele. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nawampenda sana Wakorintho wa kwanza 1:18. Hizi nguvu nataka nizione. Hizi nguvu ni nguvu za aina gani ninazozungumzia watu wa Narok wakazipate? 18 aya 18 sura ya kwanza Wakorintho wa kwanza inasemaje mtumishi?
Wakorintho wa kwanza 18. Ama Wakorintho wa kwanza 1.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 18.
Aha, asante mtumishi. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Nasemaje? Aha. Oh, rudia mtumishi.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Upuzi. Kanisa, haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Wangapi wanaamini nguvu za Roho Mtakatifu? Na wangapi wanasema kanisa la Wasabato halina roho? Maana wengi wanaenda kuombewa, wanaenda kwa watu kama Ng'ang'a. Ng'ang'a anashinda akitukana watu kwa TV, siku nyingine anatukana mzee mwingine. Huyo ni mtu wa Mungu, alijawa na Roho wa Mungu, na Mungu bado hajamponda ponda, akamponda akawa na huo unyenyekevu. Lakini wewe unakwenda waenda kuombewa, waenda kuombewa. Nakwambia leo, nguvu hii ninayozungumzia hii ikiwa ndani yako, ukimpokea Bwana, hauhitaji kwenda kwa Pastor Hero, hauhitaji kwenda kwa Eda. My friend Eda, you told me you are who? You don't, hauhitaji kwenda kwa Mosongo. You will only call Pastor Hero and Mosongo to come for reinforcement because that power is in you. You can also communicate direct bila kupitia kwa mtu.
Amen.
You can tell God what you want. And let me tell you, our God is faithful.
Amina.
Whatever unaomba atakupa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Asema kwamba for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved it is the power of God. Mtumishi wa Mungu katika Christ Object Lesson page 96 anasema the gospel is the power of God and the sure result of receiving it is a transformed life. It's talking about a transformed life.
Amina.
Hello?
Aha.
Hello Narok.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Is it talking about wewe kuona kama wewe ni kipofu? Inazungumza juu ya kiwete uamke?
Mm-mm.
Those hizo kuamka kiwete, hizo ni surwa Mungu anakupatia. Yaani tukiomba ana uwezo wa wewe kiwete kuamka. Tukiomba ana uwezo wa wewe kipofu kuona. Lakini la muhimu kwanza umpokee akutransform.
Amen.
Hata kama ni kiwete usipoona, atakaporudi mpendwa, utabadilishwa tena kumlaki mawinguni. Na mbinguni hakuna viwete, hakuna vipofu.
Amen.
Oh, hata lingine zaidi nikutangazie, mama ambaye uko na stress, huyo mume amekuchosha, anakutukana, huko mbinguni hakuna kuona tena.
Amen.
Ingilia pap tarumbeta, stress imeisha, tunaenda. Haleluya.
Amina.
Na huyo anayekustress kama hajabadilika atakuona unainuliwa, unaenda, na saa zile unaenda mpendwa, unapanda ukienda, akikuuliza unaenda wapi, akijaribu kushika ashiki, maana unateleza kama mlenda, unaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Oh, ni uweza. Nataka niwaambie ni uweza wa Mungu, because the gospel carries the power to transform lives.
Amen.
The gospel doesn't just clean the outside, it changes the inside. Inabadilisha ndani, inawafanya waizi kukubalika. Yule mwizi msalabani, wale ambao wako addicted, wapendwa, wanabadilika kuwa watu waongo, wanaacha uongo, and the broken become whole, wale ambao hali zao zimevunjika. Nataka niwaambie kwamba inawezekana. Mtumishi wa Mungu katika kitabu The Desire of Ages page 391 anasema the very life of God is imparted to us through the gospel. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Narok tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Yes. Because the gospel is God's miracle working force. Kwamba Injili ya Bwana ni nguvu itendayo kazi. Like dynamite, the gospel can blast away sin strongholds in our life. Kwamba inaweza lipua na kutoa dhambi. Kama wewe ni kijana, it can transform you Halo? Halo kanisa?
Ndio.
Kanisa halo?
Aha.
Kanisa halo?
Aha.
Kama wewe ni kijana na najua kule mnakula vyakula, energy yenu ni iko nzito kabisa. Hata ukiwa na msichana anapita na zile nguo zao ambazo ziko hapa, wakati mwingine unakutana tu vitu vimepiga mwili. Sasa unaanza kufuata nyuma kushikilia mkono, maana kuna mahali kumefura, unaenda hivi. Let me tell you, ikiwa umepokea hizo nguo na msichana anapita na nguo fupi, badala ya kitu yote isimame, hapana, utakuta bado imenyamaza, na ukiangalia unachukia, maana unachukizwa na dhambi, na ukiangalia ikupendezi, maana uko na spirit governor ambaye imekushika. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya kanisa, inawezekana.
Amina. Ndio.
Mimi nilibatizwa nikiwa na 14 years. Nilibatizwa 14 years kule kanisa la Rwanda Doho. Same day na Pastor Lando kule alikuwa na neno. I've never sija dance, sija hizo disco. Hata kuna wakati kulikuwa na dancing ilikuwa na bumping, watu wanagongana hivi, wanagongana hivi, wanafanya ikaja kwasa kwasa, sijui nini kwa chini kwa chini. I've never, sijawahi vuta sigara, sijawahi kunywa pombe, sababu nilimpokea nikiwa mdogo na nikamwomba anielekeze, nikadumu zizini mwake mpaka leo. Ndio maana niko hapa naihubiri Injili. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Oh, ukiwa na Yesu unazidi kuwa mdogo mdogo tu. Mnaonaje mkiniangalia? Do I look like 60 something huko juu karibu 70?
No.
Eh? Si hata nikidunga ka short na ka sports shoes hivi na ka t-shirt hivi, si kuna wasichana wale wamechanganyikiwa changanyikiwa, wanaweza ona wamepata jamaa, kumbe ni lizee limekula chumvi.
No. Ndani ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you have Christ in you, unazidi kuwa mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anakupa utulivu, ukienda unalala, hauna wasiwasi. Bwana asifiwe. You know there are things you cannot change in this world.
Amina.
Hata ukose usingizi, hata ulie, hata ufanye, there are things you cannot change. Kama unadaiwa rent, kulia ama kosa usingizi itakufanya landlord asije kuchukua kudai rent.
Haiwezi.
Ah, nalo kumanisikia, lakini nauliza kama wadaiwa rent hujalipa miezi miwili, mwenye nyumba amesema haya, naja nataka hela. Wewe wakosa usingizi, unagaagaa, unagaagaa, unakosa usingizi, itamfanya asije?
La.
Sasa si ulale, maana usipolala unakuwa na hasara mara ngapi?
Mbili.
Unakosa usingizi na tena pesa lazima ufanye nini?
Ulipe.
Ulipe. Ndio maana ukiingia kwa gari uko mudi, kwa mudi unaingia kwa matatu, maelekea sijui haya maeneo yenu siyajui, umpanda matatu labda waenda Bomet. Haya mama, nipe pesa, nitakupatia, nipe pesa, ah, yaani una hasira. Ulipokuwa panda gari ukujua kama utaishiwa pesa wewe.
Nijua.
Ni kwa sababu una stress nyingi. Walio wa Yesu asema njooni kwangu mliolemewa na nini, nami nitawa. Wa Yesu wanalala fofofo. Haleluya.
Amen. Amen.
Na tukienda kulala sina uhakika wa kuamka mtumishi.
Ndio.
Sina uhakika mimi.
Ndio.
Nalala namwambia mapenzi yako asubuhi ukiniamsha nitasema haleluya.
Ah.
Nikiendea usingizi pia ni sawa. Asubuhi njema mtumishi, tutakutana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes, ndio nataka niwaambie leo, hizi nguvu ni nguvu za ajabu, na hili ndilo kanisa la Bwana. Tulipewa mamlaka, anasema enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kisha mwafundishe, na ishara hizi zitaandamana naye, kwamba mtawaombea wagonjwa watapona, na mapepo mtatoa.
Amina. Amen.
Walioambiwa ni Wasabato.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Alafu wewe unaenda kama chizi hivi hivi, hata Uhuru akija hapo unaenda. Uhuru anasema, Biblia inasema mtawajua kama hawafati neno kwao hakuna asubuhi. Anasema watu wasichukue zaka, na zaka ni ya Walawi, wachungaji wanalipwa na zaka. Yeye anasema watu wasichukue zaka, na mwenyewe the guy is damn rich, ametoa wapi? Wapendwa, nawaambia leo, usidanganywe na mtu. Wasiwasi ndio inatuua. Angalia mtu akikaa kamshipa akianza kugonga hapa, gonge mara ya kwanza, mara ya na hata sikii pain mtumishi, ya tatu kama kuna mmoja kuna kitu kaligonga na kuna pain, anasumbukia kitu. Badala wewe endelea na mambo yako, endelea kumwimbia Bwana, nenda, mshipa utatulia wenyewe.
Amina.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu hizi wapendwa, hizi nguvu nataka niwaambie, the gospel, miujiza ya Bwana The miracle power inayofanyika wapendwa, inaweza kulipua.
Amina.
It destroys the pride, greed, lust and hate that bind. Yaani tumejengeka kwa mambo ya kiburi, tamaa. Akipenda tamaa inabadilisha hiyo. It builds character in likeness of Christ. It's not the preacher's eloquence or the church program that save. It's the dunamis of God working through his word and spirit. Hallelujah.
Amen.
Yes, si ufasaha wa lugha anaozungumza mhubiri, si ujuzi wake, si program za kanisani. Oh, women ministry week, familia, sio hiyo. Ni nguvu za Bwana kwa wale ambao wamefungua mioyo yao wanampokea Kristo. Haleluya kanisa, haleluya.
Amen. Amina.
Nisomee kitabu cha Yeremia 23:19 29 tumalize mpendwa. Nasemaje Yeremia 23:29 nasemaje?
Yeremia 23 aya yake
29 inasemaje?
29, neno la Mungu linasema hivi: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Rudia tena mtumishi.
Je, neno langu si kama moto?
Je, kanisa, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kazi ya moto? Moto. Siku nyingine Kenyatta International Airport moto ulianza, uliharibu kila kitu. Moto si mchezo, unaweza consume vitu within seconds na imemaliza. Na ndiye anasema, je, neno langu si kama moto? Na je, si kama nyundo inapasua pasua pasua miamba? Asema neno lake ni kama mchokoo. Mchokoo ni ncha ya mkuki, ile ncha ya mkuki. Asema, je, wewe unaweza piga wewe ncha ya mkuki na mguu?
Hakuna.
Huwezi. Asema ni kama mchokoo. Nataka niwaambie, Mungu aishie milele, ana uwezo na mamlaka. Wewe unayeniangalia, ukimwamini nguvu zake za shuka, anakubadilisha na unaanza kumuishia. Haleluya.
Amen. Amen.
Anakuondolea tamaa, anakuondolea wasiwasi. Wakati mwingine unakaa, umetoka nyumbani, huna hata unga, huna chakula cha kupikia watoto. Mungu anajua, anajua kabisa. Unafika hapa chini, kama ni hapa Narok, unakutana na mwenzako, anakwambia vipi dada, habari ya masiku? Umepotea sana jamani, mimi nina haraka, shika hii ukanywe soda.
Amina.
Anakupa 500. Kuna soda inauzwa 500?
Hakuna.
Kuna soda inauzwa 500?
Hakuna.
Mungu amejua hakule nyumba hujaacha chakula. Saa zingine waingia kwa matatu, huna fare ya kurudi, unayakwenda tu, lakini unaenda kwa imani.
Ndio.
Waingia kwa matatu, unasikia jamaa anasema kata na yaule, kata na yaule.
Ndio.
Imewahi kukufanyikia hiyo?
Ndio.
Imewahi kutokea?
Ndio.
Yes, kata na ya huyo. Mungu anajua huna chochote, anajaribu kukufeed. Wapendwa, nawaambia, nazungumzia juu ya nguvu za Injili ambazo zinaweza kumtransform. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Mbona siwasikii haleluya?
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka niwaambie nguvu ninazozizungumzia, ukimwamini Bwana zitakaa ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ukimwamini Bwana. Siku nyingine nilikuwa na conduct crusade Kilifi. Nilipokuwa sasa namaliza, nikafanya mwito, the altar call. Wagonjwa waje, wenye matatizo waje, tuwaombee. Wakaja watu wengi. Walipokuja, nilipokuwa naanza kuomba, zile roho chafu, mapepo yakatibuka ndani ya wamama wengine pale wa Kigiriama, wakaanza kuscream, wakawa wana scream. Walipokuwa wana scream wale wamama, nataka nikwambie sasa, wengine wameanguka chini, wanagaagaa chini, wanagaagaa chini. Ikawa Pastor Rashid ameshuka, anakemea huku na si akikemea, mwingine anasema siendi, anasema toka, asiendi. Mimi pia natoa huko. Mama mmoja Mjaluo akaja akaniambia, mtumishi, koja ingine iko hapa. Nikamwambia toa wewe, toa, mimi nang'ang'ana na huyu, wewe toa.
Akaenda akamwite mwenzake, njoo. Sasa wakawa wanasikiza vile twasema na wao wanasema, vile twasema na wao wanasema. Wapendwa, wale waliokuwa na mapepo, mapepo yakatoka. Na walipotoka wale hawakuwa Adventista, walikuwa wamefanya kuja tu.
Amen.
Sasa jioni saa zile tunakula kama pale umetuwekea wale ule mama alikuwa shibasi mkuu akaja akasema, mtumishi, ile pepo lisikia zizi kaenda. Nikamwambia sio nyinyi, uwepo wa Bwana ulishuka. When anointed takes place, anybody ana uwezo na mamlaka ya kutoa pepo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Not about me, it's about him. Akishuka kwa kila mtu. Saizi akishuka hapa wapendwa, hata wewe unatoa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wajua sikujua nguvu za injili vile ina perform.
Mhm.
Nilipoanza kuhubiri nikiwa Bamburi, tukawa dada mmoja akanifuata akasema dada yake ni mgonjwa sana, brother yake ni mgonjwa, anafanya Navy, ameletwa Armed Forces Memorial, amekuwa referred, anaambiwa atapeleka nyumbani, huyu hajulikani kama ataamka. Sasa akatuambia jamaa yuko Changamwe, twende tukaombe. Nikamfuata marehemu Pastor Thoya, professor, nikamwambia bwana, kuna mgonjwa Changamwe, twende tukamwombee. Kampigia yule binti, nikamwambia tunakuja kesho. Tukaenda. Tulipofika pale, yule bwana amelala pale, hajiwezi kabisa, amekonda kweli. Sasa tukaanza kuimba zile nyimbo zetu, tukaimba, tukaimba. Profesa akanitoa nje, akaniuliza, tumekuja Ofiro, tumekuja hapa kuomba, uko tayari? Akaanza, pasa, niko tayari vipi? Ambe, nakuuliza uko tayari? Naambia niko tayari. Anambia mimi nimemwona yule ana mapepo yule, na hayo mapepo tukiyatoa, kama uko tayari ataingia kwako.
Ah.
Na sijawahi kutoa pepo basi. Wewe ungetoa ama ungeenda? Nikaanza moyo ukaanza kunidunda. Sema nitafanyaje? Unajua sasa kuna wakati unajikuta ushaingia kwa fix nyingine huwezi toka. Na mimi ndio nimemuita. Akaniambia sasa tutafanya vilivyofanya Haruni. Haruni alijitakasa kwanza na nyumba yake, ndipo aende sasa kutoa sadaka ya upatanisho.
Mm.
Tujitakase, tuombe hapa, tuombe msamaha, tufanye nini tumalize. Tukaingia ndani, akaniambia utaanza wewe. Tukaingia tukaimba Sasa nikaanza mimi. Nilipoanza kuomba lile pepo likatibuka.
Aya.
Lilipotibuka sasa, ukumbuke niliambiwa nikitoka naingia wapi?
Kwako.
Tukubali kweli? Sasa nikaanza na kuamuru utoke, nalo linasema sitoki. Na niambia toka, halitoki, naambia sitoki. Kadri ninaposema sitoki, wasiwasi unanijaa. Nimejawa, toka. Sasa profesa naye alikuwa na tabia nyingine. Akanishika bega hivi, akaniondoa. Sio watu wamfunga macho. Akaanza, kwa mamlaka ulionipa Baba kama mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru pepo toka.
Aha. Amina.
Akasema mara ya kwanza hatoki, ya pili, ya tatu akasema nimetoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kungoja tutoke, akanigeuka pale pale, wewe Ofiro, mapepo yatolewi kwa jina la Ofiro, yatolewa kwa jina la nani?
La Yesu.
Wewe unaambia pepo toka, toka, litatokaje?
Amen.
Ndio hujatamka mwenye mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hili kanisa uwezo mnao wa kukemea mapepo.
Ndio.
The problem ni moja tu. Wamama wengine wa women ministry wakaniita, tukaenda mahali, wanaenda kuombea mgonjwa mwenzao. Wakafika pale, makosa wanafanya. Badala wajitakase kama Haruni kule nje, wanaenda jitakasa mbele ya mapepo. Wamefika pale, sisi huyo yule anaomba. Sisi wenyewe ni wadhaifu, tunaomba Baba, sisi ni wadhaifu. Sasa nyinyi kama ni wadhaifu, mwasema na mapepo yanafanya nini?
Yanasikia.
Si hata Biblia kuna watu walitoa mapepo, walienda mahali mapepo yakawauliza, nyinyi tunawajua kinapita na nyinyi ni nani?
Ni akina nani?
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Mungu ametupa uwezo na mamlaka.
Oh yes.
Tembea kifua mbele kama mtoto wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Si juzi niliwaambia Charlene Ruto akija hapa mtababaika.
Amina.
Ama si niliwaambia juzi akiingia hapa, ama Nick Ruto akiingia hapa kwa gate hapa, si hata utaona wazee wakimkimbilia?
Mm.
Si ni mtoto wa president?
Ndio.
Because of that power, the power of the presidency. Mimi nimewaletea the power, the gospel ambayo ina transform power kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Na hata ukiwa HIV positive, anaweza kukubadilisha, anaweza kukuponya, na hata asipokuponya liko tumaini la uzima wa milele.
Amina. Amen. Amina.
Bwana asifiwe. So wakati wote kwa nyumba, bariki watoto wako.
Amina.
Wazee mko hapa, usingoje uzeeke.
Tangaza mibaraka kwa watoto hata kama bado wewe uko hivi.
Amen. Amen.
Tangaza mibaraka, ruhusu Bwana aingie. Tumeingia kwa ulimwengu mbaya, watoto wanakuwa initiated kwa devil worshiping bila kujua. Lakini wapendwa, unapozungusha watoto wako na kuwacommit kwa Bwana, nyumba yako inajawa na utukufu na Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Na Bwana azibariki nyumba zenu.
Asante sana. Amen.
Bwana akawabariki na watoto.
Amen.
Wale ambao biashara ziende, natangaza mibaraka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wale ambao hajapata mtoto, kama uko kwa kambi hili, na kutangazia leo, mwaka ujao utaleta mtoto abarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Maana tunaomba Mungu aishie, Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka.
Amen. Amina. Ndio, ndio, ndio.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Ishi na imani, usiishi na hofu na usiogope.
Ndio.
You cannot change things ambazo haziwezekani, lakini unapoleta kwa Yesu ana mamlaka ya kurestore chochote kimepotea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki na awajalie katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ninawaalika tena jioni ya leo tuweze kuja pamoja, tuzidi kumlilia Bwana wetu, maana juma hili ametuita na ametuita kweli na yuko pamoja nasi.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mipulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana niweze shauku salama niongoza hata kule nyumba. Yesu, Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Ukweli mimi ni wangu wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha mpo nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Kanisa, haleluya. Bwana asifiwe. Nataka kuomba na wewe dhuhuri ya leo. Kama uko hapa na wewe usikii vizuri, umgonjwa, Bwana leo amenituma niweze kuomba na wewe. Kama kuna tatizo lolote linakusumbua, njoo.
Amina.
Kama kuna mtu wako yoyote mgonjwa, njoo intercede kwa ajili yake. Leo ni siku tunaombea wagonjwa, njoo tuweze kuomba. Mpendwa, mahali popote ulipo, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Nakumbuka sana Eldo Bara wa kanisa la Bamburi, sasa hivi yuko sehemu za Ndori. Alipokuwa anafanya kazi Malindi, nakumbuka sana alikuwa hajajoin kanisa, akawa amelazwa Pandia. Alipokuwa amelazwa Pandia, mke wake Jane Obara alikuwa ni mmoja wa elders kanisani, naye alipokuja akatuambia mume wake amelazwa, operation inafanywa kesho, na waomba twende jamani tukamwombee, maana operation zingine zikifanywa watu hawaamki. Tukaitana, tukaenda pale na wazee, tukamcommit ndugu Obara kwa mbele za Bwana, na tukamwambia Bwana kwamba wewe ndiye uliyefanya operation ya kwanza, unaweza kufanya hii, ndugu Obara amke hapa na arudi nyumbani, litimike hilo neno sawa na mapenzi yako. Wapendwa, the bill ilikuwa ni 150,000. Tukaondoka tukaenda nyumbani. Kesho yake daktari alipokuja akamuassess ndugu Obara, akasema I'm seeing slight improvement, can we postpone this thing to tomorrow?
Amina.
When he came back again the following day, akaona tena the improvement imeenda juu, asema can we do it tomorrow?
Amen.
Let me tell you, ilienda ikaenda, eventually walipofanya test wakakuta ndugu amepona katika jina la Yesu.
Amen.
Na that was his turning point.
Amen. Amen.
From Pandia alikuja straight kanisani, the 150 akaleta kanisani kumwambia Bwana asante.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
In Inawezekana katika kanisa hili la Sabato.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama usikii vizuri, njoo. Kama kuna mtu wako asikii vizuri, una tatizo lolote limekukaba, nyumba ina shida, watoto wako wana shida, mtoto amepotea kwa ulevi, njoo tuombe, njoo tuombe pamoja.
Amen. Amen. Ndio.
Bahari ya sala tunapojitele kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, waliochoka sana watapata raha. Sana ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala ajapo Mwokozi ili awasikie watoto wake, utwambia tupe miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wana ojaribiwa moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala takapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapata raha. Saa ya saa iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Mungu wetu na Baba uishie milele, katika jina la Yesu Kristo tunakujia masaa haya.
Ndio.
Bwana, twasema asante kwa wema wako na fadhila zako.
Asante Yesu. Amen.
Asante Bwana kwa umbali huu umetuleta tangu mwaka jana, na Bwana umetuleta katika kusanyiko takatifu, jina lako lipate sifa.
Asante Baba. Asante Mfalme. Amen. Amen. Amen.
Asante kwa mawasia umetupatia.
Amen. Ndio Baba.
Kumbe hakika Injili ya milele ni uweza uleta wokovu, ni uweza unaowaponya waja wako. Na tazama, wameisikia sauti yako, wamekuja mbele.
Ndio.
Bwana, twasema asante.
Asante Yesu.
Waliosimama hapa wana magonjwa milini mwao Jehova, wengine wana magonjwa hayana tiba, wengine wana magonjwa yanasababishwa na uchovu wa mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, ni lipi lisilowezekana kwako wewe uliyewaponya viwete na waliopoza wakasimama, waliolala kama Lazaro ukawaita wakarudi tena? Lawezekana hapa Narok katika jina la Yesu.
Amen.
Shuka sasa Bwana, shuka ukawaponye watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna yeyote ambaye ana ugonjwa unaosababishwa na mambo ya ushirikina, mambo ya mapepo, majini, Jina la Yesu, wafinike na damu ya Yesu, watakase na nguvu zako za uzima wa milele.
Jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Na kuanzia sasa Bwana, tia nguvu katika mifupa ya mtumishi wako, nenda ukatakase damu yake, hata kama ni ugonjwa wa asma, hata kama ni kifua kikuu, hata kama ni diabetes, mfalme, twatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Kama kuna yeyote ana intercede kwa ajili ya mpendwa wake, wewe ni roho, mahali yupo mgonjwa huyo, hapo wewe upo, shuka umponye katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante Bwana, asante maana umejibu, asante Mungu wetu maana umetenda.
Amen.
Kama kuna mtoto wako yuko katikati yetu Bwana, tunakulilia.
Ndio.
Oh, tunakulilia Bwana, alivyolia mama yake Samueli hekaluni.
Ndio.
Kama kuna binti hapa, kuna ndugu hapa hajajaliwa mtoto, Bwana ninakulilia masaa haya, I'm interceding on behalf of that family. Mungu, nenda ukafungue ili waondolee kejeli, waondolee aibu, uwape watoto katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Asante Mungu. Kama kuna ndoa ina misukosuko, maana shetani ametangaza vita kwa nyumba za watoto wako. Wewe ndiye mjenzi wa nyumba, wewe ndiye mlinzi na wewe ndiye mfalme wa amani. Shuka ukalete amani katika nyumba hizo.
Amen. Amen.
Asante Mungu wetu, asante Bwana, maana hakika umetujibu.
Asante Yesu.
Na kabidhi wafanyabiashara wote walioko hapa katika jina lako, maana wewe ndiye mweza na wewe ndiye unawaleta wateja.
Ndio Baba. Ndio. Oh yes.
Kama biashara zimeanza kushuka juma hili, uweze kuziinua katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Kaa pamoja na watoto wako, bariki watoto wetu, bariki vijana wetu, na ulibariki kanisa lako.
Amina. Amen.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Yule anataka kuleta nini kwa prayer box hapa, unaweza andika pia, tutakuwa tunaziombea jioni.
Wapendwa wa Bwana, hamjambo? Hamjambo?